أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. يقول الله جل جلاله في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قال لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Baada ya kumshukuru aliyetuumba subhanahu wa ta'ala, na kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mara nyingine tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumekutana katika kujaribu kuendelea na kuzizungumzia tabia tunazofundishwa na Qur'ani, na lengo la kuziangalia tabia hizi ni kwa sababu tupate kuzijua tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo yetu leo ni katika aya zilizoko Suratul Hijri, aya ya 51 mpaka aya ya 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu asema katika aya hizi sita, Mwenyezi Mungu asema wanabbihum an dhaifi Ibrahim, Wape habari wewe Mtume Muhammad, waelezee jamaa zako kuwahusu wageni wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Idh dakhalu alayhi, zama walipomuingilia Nabii Ibrahim, walipoingia nyumbani kwa Nabii Ibrahim, faqalu salama, Nabii Ibrahim wakasema amani, yani kumwamkua Nabii Ibrahim alayhi salam. Qala, hapo Nabii Ibrahim na yeye akasema, inna minkum wajilun, hakika sisi tuna hofu kutokamana na nyinyi. Qalu, wakasema hao wageni, la taujal, usiwe na hofu, inna nubashiruka bighulamin alim, sisi twakupa bishara wewe kwa kijana wa kiume ambaye ni mjuzi. Qal, hapo Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, abashartumuni, je, mwanipa bishara mimi? Ala ammassani alkibaru, pamoja na kunipata mimi utu uzima. Fabima tubashirun, ni bishara gani munipayo hiyo? Qalu, wakasema wageni wale, basharnaka bilhaqi, tumekupatia wewe bishara ya haki. Fala takun min alqanitin, usiwe miongoni mwa wenye kukata tamaa. Qala, hapo akasema Nabii Ibrahim, waman yaqnatu min rahmatillah, na ni nani atakayekata tamaa kutokamana na rehma ya Mwenyezi Mungu, illa dhalluna, isipokuwa ni wale waliopotea tu. Ndugu zangu, aya hizi ambazo tumejaribu kuzitafsiri ndizo aya ambazo leo twataka tutizame tabia katika tabia za Qur'an. Kadhalika tuijue kwamba ndiyo mojawapo wa tabia alizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza katika aya hizi kwa kumzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam. Na sisi sote tunajua kulingana na tafsiri tunazozisoma za Qur'ani na kulingana na kisa cha Nabii Allah Ibrahim, sote tunajua kwamba baba yetu Ibrahim alikuwa ni mtu mpenda wageni, mpaka imefikia mahala kusemekana kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam nyumba yake alikuwa ameitengeneza kwa milango minne. Ameweka mlango upande wa mbele, ameweka mlango upande wa nyuma, ameweka mlango upande wa ubavuni kulia na ubavuni upande wa kushoto. Hii milango yote ilikuwa ameijenga katika nyumba yake kwa sababu ya kupokea wageni. Yaani hataki kupitwa na mgeni bila kumwandaa katika nyumba yake. Kwa hiyo anayepita kwa mlango wa mbele, Nabii Ibrahim yuko tayari kumkaribisha kwake kama mgeni wake. Anayepita kwa mlango wa nyuma amuone pia, yuko tayari kumkaribisha kama mgeni wake. Anayepita kwa mlango wa huku na wa huku pia amuone, aweze kumkaribisha kama mgeni wake. Yaani Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimpatia mapenzi ya kupenda kuandaa wageni. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha hata sisi akituambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, kama wamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, mkirimu mgeni, kwa sababu kukirimu wageni ni mojawapo wa sifa zetu sisi Waislamu. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam katika tabia hii, tabia ambayo wanazuoni wanakadiria wakisema kuwa Nabii Ibrahim hakuwahi kula sinia moja na mkewe hata siku moja. Yaani siku zote yeye nyumbani kwake kuna wageni. Hakuwahi kukaa yeye na mkewe katika meza, na kama amewahi basi siku alizoandaa wageni na kuketi nao ni nyingi zaidi kuliko ambazo amekaa na familia yake kwa ajili ya kupata tabaruku na wao. Sasa Nabii Ibrahim katika tabia hii, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamkadiria kwamba apate wageni wa kimalaika.
Na sote tunajua kulingana na taarikhi tunayoisoma katika Qur'ani kwamba Nabii Allah Ibrahim wakati aliyokuwa ulikuwa sawasawa na wakati aliyokuwa Nabii Lut alayhi salam. Mtumi aliyotumilizwa kwa watu wa Lut alikuwa sawasawa wakati wake pamoja na wakati wa Nabii Ibrahim, lakini walikuwa sehemu mbalimbali. Nabii Allah Ibrahim ni mtumi huku na Nabii Lut ni mtumi kule, lakini walikuwa katika zama moja. Na haya yametokea kwa mitumi kadha wa kadha. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam amekuwa zama moja na mwanae Ismail ambaye ni nabii, amekuwa zama moja na mwanae Ishaq ambaye ni nabii. Nabii Allah Yaqub alayhi salam amekuwa zama moja na babake ambaye ni Nabii Ishaq. Nabii Yaqub amekuwa zama moja na mwanae ambaye ni Nabii Yusuf. Na Nabii Allah Musa amekuwa zama moja na Nabii Allah Shuaib na Nabii Allah Harun. Kwa hiyo iliwahi kutokea kwamba wakati mmoja kuna kuwa na mtumi mmoja wawili, ima pamoja ama mbalimbali. Na katika suratu Yasin hili pia limetajwa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotuelezea katika suratu Yasin, idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin, tulipeleka mitume wawili, ina maana kwa pamoja hawa tena kwa pamoja na mahali pamoja, wakakadhibishwa, tukaongeza na watatu pia, lakini kadhalika bado wakaendelea kukadhibishwa. Kwa hiyo ni hali ilikuwa iko ya kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu walikuwa wanapatikaniwa wakati mmoja mitume wawili mbalimbali au pamoja, watatu mbalimbali au pamoja. Sasa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alikuwa wakati mmoja Nabii Allah Lut, na kwa yale yalokuwa yakiendelea kwa watu wa Lut, maovu ya waume kuwaendea waume wenzao. Yani Mwenyezi Mungu ametuumbia wake wazuri, ametuumbia wake tuwaoe, tupate kuendeleza vizazi, tupate kuendeleza familia, tupate kupata watoto wa ndoa. Iwe mtu ameona huyu mwanamke mimi hanifai, bali huyu mwanamume mwenzangu ndio anayenifaa. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika waende kuwaangamiza watu waliokuwa na vitendo hivi. Malaika hawa walipotumwa na Mwenyezi Mungu, walitumwa katika sura ya wanadamu, wakatokeza, na inasemekana ukisoma katika baadhi ya tafsiri kwamba walitokeza kwa upande wa sehemu kuliokuwa na kama kijibonde cha maji ama kijimto ambacho watu waenda kuchotea maji, walitokeza kwa upande wa huko, hakuna anayewajua. Walipokuwa wakipita wakawa watafuta mahali pa kupokewa kama wageni, wakafika katika nyumba ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Sasa hapa ndipo aya za Qur'ani zinatuelezea yaliyojiri walipoingia nyumba ya Nabii Ibrahim. Walipoingia nyumba ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na wakati huo Nabii Ibrahim ni mtu mzima, yeye na mkewe wameishi miaka waliojaaliwa kuishi, wamefikia umri wa utu uzima. Nabiyullah Ibrahim akawaandaa, na nyuso zao zilivyokuwa zaonekana nyuso za watu wazuri, nyuso zinazong'ara, nyuso zinazopendeza. Akaona hawa mimi natakiwa niwaandae kwa kuwatengezea kile ninachokipenda katika hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo aliamua kuwachinjia kijing'ombe kizima, kenda akawachinjia kama Qur'ani inavyotueleza, akawatengenezea nyama ya kuchoma mzuri, akawaletea wale wageni wake. Angalia ile ikram, na wageni hawa hawajui. Alipoandaa hawa wageni, hapa ndio yakajiri yaliyomshangaza Nabii Ibrahim. Ashangaa wageni wapeleka mikono kwenye chakula, lakini mikono haifiki. Yani wanafanya kama wanakula, lakini mikono haigusi chakula. Na mwanadamu mkono wake ni lazima uguse chakula, haswa kama umeandawa wewe, kama umeandaliwa, huwa ni aibu Kwamba mtu amefanya ikramu kukuandaa, kisha wewe hata mkono wako hutaki kuufikisha. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuwa ukiitwa katika karamu na umefunga na mwenye ile karamu akakutaka ufungue, ni ile raha yake ni wewe ule, na ni saumu ya sunna, fungua umfurahishe mwenye karamu, ikiwa hakuna tatizo katika hilo. Ule chakula chake ingawa ulikuwa umefunga, hiyo ni karamu tu. Je, ikiwa ni mtu amekukusudia akakuandaa kisha uwe mkono wako haufiki katika chakula, kwa hakika sio jambo zuri. Basi Nabii Allah Ibrahim alipoona mikono haifiki, hapo sasa akaingiwa na wasiwasi. Sasa aya zatuambia Nabii Allah Ibrahim akawaambia wale wageni, inna minkum wajilun, tuna hofu na nyinyi, mbona mikono yenu haifiki katika chakula? Wale wageni wakaona, Nabii Ibrahim ashaingiwa na wasiwasi, na sisi ni malaika, na malaika la yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanwi, tulao na kunwa ni sisi wanadamu, malaika hawali wala hawanwi. Na wakamwambia Nabii Ibrahimu, usiwe na wasiwasi, usiogope. Kwa nini nisiwe na wasiwasi na nisiogope? Wakamwambia, kwa sababu sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tumetumwa twende tukawaangamize watu wa Lut, lakini kabla ya kuwaendea watu wa Lut tupite na hapa kwako tukupatie bishara wewe. Bishara gani mwataka kunipa? Wakamwambia, twakupa bishara kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia utapata ghulam alim, utapata mtoto wa kiume ambaye atakuwa mjuzi huyu kijana. Hii ndiyo bishara yenyewe. Nabii Allah Ibrahim jambo la furaha likamfurahisha, kwa sababu kufikia wakati huo, umri huo aloishi, utu uzima, alikuwa hajajaaliwa mtoto Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa yualitamani na ameliomba miaka mingi. Qur'ani imetaja katika baadhi ya aya, Suratu Safat, Nabii Allah Ibrahim alikiinua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto katika waja wema ya Allah, akimwomba Mungu dua. Kwa hiyo ameomba umri wa ubarobaro ambao mtu ndo hutarajia kupata mtoto, pia umeenda bado hajapata mtoto. Utu uzimani sasa ndo aambiwa atakupa bishara utapata mtoto. Tena ana sifa, mtoto wa kiume, jambo ambalo wengi hulifurahia zaidi, na mtoto huyu atakuwa ni mtoto mjuzi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kusikia haya akaonekana kwamba hii bishara isije ikawa wamekosea hawa, wameambiwa waipeleke kwingine, wameileta kwangu. Utu uzima huu. Akawaambia, abashartumuni ala ammasani alkibaru, jamanini bishara utu uzima kufikia umri huu. Fabima tubashirun, ni bishara gani hiyo jamanini, mbona mwataka kunifanya nistaajabu? Wakamwambia, usistaajabu, basharnaka bilhaq, tumekupa bishara ya haki. Fala takun minal qanitin, usiwe miongoni mwa watu wenye kukata tamaa, ewe Ibrahim. Nabii Ibrahim hapo akawajibu malaika akiwaambia, waman yaqnatu min rahmatillah, na yule anayekata tamaa na rehma za Mungu, hakuna anayekata tamaa illa dhalun, huyo itakuwa ni katika waliopotea moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi ambazo tumejaribu kuzielezea kama tulivyotanguliza ndizo zinazotufundisha tabia miongoni mwa tabia za Qur'ani, nao si nyingine. Ni katika hichi kipande cha mwisho malaika walipomwambia Nabii Ibrahim usikate tamaa, na yeye akawaambia wakatao tamaa wale waliopotea. Kumbe miongoni mwa tabia za Qur'ani ni mtu kutokata tamaa, ni miongoni mwa tabia za Qur'ani. Yani ukawa wewe katika mambo yako yote wajipa moyo, ukawa mambo yako yote wajipa matumaini, si mwepesi wa kukata tamaa, wajipa matumaini kila siku kwamba insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hii jambo la kutokata tamaa ni miongoni mwa mambo ambayo Qur'ani imetufundisha kwamba Muislamu hafai kukata tamaa. Hiyo ilikuwa tabia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Malaika walipomwambia usikate tamaa, Nabii Ibrahim akwambia mimi si kwamba nimekata tamaa mabwana, Lakini umri niliofika ni umri ambao mtu kupata mtoto ndo hatarajii tena. Lakini pamoja na yote bado natamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati wote mimi naweza kupata mtoto, wala sijakata tamaa, kwa sababu wakatao tamaa ni wale waliopotea. Kwa hiyo leo ndugu zangu, tunaiangalia tabia ya kutokata tamaa kwamba ndio mojawapo wa tabia tunazofundishwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kutusomea kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an ametusomea, na miongoni mwa aya alizotusomea ni ile aya iliyoko katika Suratu Zumar aya ya 53, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliposema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi muliofanya israf juu ya nafsi zenu, enyi muliofanya madhambi juu ya nafsi zenu, enyi muliozidhulumu nafsi zenu kwa kuzifanyia maovu, musikate tamaa. Hii ni aya katika sura ya Zumar. Musikate tamaa na rehma za Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Utaona katika aya hii pia nyingine tuloisoma bado yasisitiza pale pale kwamba hata kama umeidhulumu nafsi yako kiasi gani, mathalan kuanzia wewe ulipojijua, yani ulipobaleghe, wajikumbukia maovu matupu, haukumbuki la kheri hata moja, haukumbuki la kumridhisha Mwenyezi Mungu hata moja. Hilo pia lisikufanya ukakata tamaa. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na Mwenyezi Mungu atakupokea. Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote kwa yule mwenye kurudi kisawasawa, isipokuwa mwenye kumshirikisha. Na hata hilo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu pia akitaka atamsamehe yule ambaye ni mkweli aliyerudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tabia ya kutokata tamaa yatakiwa iwe ni mojawapo wa tabia za Muislamu. Ndio utaona kile kisa maarufu cha ule bwana alioua watu 99. Hebu angalia huu ni uuaji wa vipi? Yaani mtu umeua paka wewe, na kila ukiua wahisabu wajijua mimi ninafika watu 99. Ameua watu 99. Kisha akaona mimi nitaendelea maisha haya paka lini? Wacha nirudi nyuma. Akamfuata mmoja katika watu wenye kufanya ibada, amuona huyu mtu ni mzuri mzuri, akamuuliza, mimi na watu 99. Je, nikiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu atanisamehe? Bwana akamwambia, wewe wachekesha sana, wewe waota. Mwenyezi Mungu basi msamaha wake wa kumpa mtu kama wewe watu 99 hausamehewi. Ule bwana akaona kama sisamehewi na yeye yafanya nini? Yeye pia hana maana ya kuishi. Akammaliza, ikawa ametimia watu 100. Akaona lakini bado acha niendelee kuuliza. Akamfuata mtu msomi aliyosoma, akamweleza yule bwana, akamwambia, ndugu yangu, na hadithi ni sahihi, nani atakayekuzuilia wewe na toba? Nani atakayekuzuilia wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako. Na naam, ukiisoma hadithi mpaka mwisho, bwana mwishowe aligeuka akawa ni watu wa peponi, akawa ni katika watu wa kuingia janna, pamoja na yote aliyoyafanya, lakini kwa kuwa alirudi kwa Mwenyezi Mungu bila kukata tamaa, Mwenyezi Mungu alimpokea na akamfutia madhambi yake na akamfanya ni katika watu wanaostahiki kuingia peponi. Kwa hiyo Muislamu atakiwa asikate tamaa. Muislamu atakiwa awe na tamaa ya kuendelea kila kuchapo, awe akijipa moyo kwamba mimi insha Allah mambo yangu yatakuwa. Lakini bila kurefusha maneno, tumtizameni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Mtume kutokata tamaa ilikuwa ni miongoni mwa tabia zake? Bila shaka jibu ni moja tu, naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kukata tamaa katika jambo lolote lile katika mambo ya kheri. Mtume hakuwa ni mwenye kukata tamaa. Na ndiyo tukichukua mfano mdogo tukimwangalia Mtume katika ibada, Katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, yani Nana Aisha anaelezea kuwa miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa lau usiku atachukuliwa na usingizi bila kufanya ibada, na mwenyewe usiku ana kitu amejizoesha cha kufanya usiku, ibada, kuswali. Ikitokea usiku amepitiwa na usingizi bila kufanya ile ibada, akishtuka ni asubuhi, Mtume hakuwa akikata tamaa eti aseme usubuhi imeingia, nimekosa swala zangu za usiku, haya basi usubuhi ishaingia, inshallah mpaka kesho. Mtume hakuwa namna hiyo, alikuwa hakati tamaa kwa kuwa usiku ushaenda. Maadam alilala bila kukusudia, basi Mtume sallam utaona jambo lile akiliregelea asubuhi, na hadithi ni sahihi. Mtume sallam akiswali rakaa 12 wakati asubuhi, na thawabu huwa ni kama za uliyeswali ule ule muda wa usiku, maadam hukulala kwa kukusudia. Achilia mbali hadithi hiyo, nenda hadithi ya Mtume Muhammad sallam. Hayo ni maelezo tukielezewa na Nana Aisha kwa yale aliyoyashuhudia kwa Mtume. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man nama an hizbihi, man nama an hizbihi au an shay'in minhu, yoyote atakayelala akasahau kusoma hizbu yake au uradi wake, au akalala baada ya kusoma sehemu usingizi ukamtoa kabla kumalizia ile sehemu nyingine, basi Mtume asema faqara'ahu ma baina salati alfajri wa salati dhuhr, akausoma ule uradi wake au akaisoma ile hisbu yake ya usiku, akaisoma kati ya alfajiri na adhuhuri, yani kuanzia alfajiri hapo saa 3 saa 4 mpaka kabla ya dhuhuri, hapo katikati ikawa ashasoma. Kutiba, kutaandikwa, kutiba lahu, ataandikiwa kaannama qara'ahu min al-layl, kana kwamba amekisoma vile vile usiku, ilhali amekisoma kati ya alfajiri na dhuhuri. Twajua sababu ya kwa nini ameiswali ameifanya kati ya alfajiri na adhuhuri na ameandikiwa kama thawabu za usiku. Ameandikiwa hivyo kwa sababu hakukata tamaa. Alipoona usiku umeenda hakusema kwamba mimi basi nitafanyaje sasa, usiku ushapita. Akaona hapana, usiku umepita, lakini wacha nikiregeshe kile nilichokipata, nilichokikosa, na Mwenyezi Mungu humpa thawabu kana kwamba kitu kile amekifanya katika muda ule ule wa usiku. Na ndio hapa ndugu zangu tunawaambia wale wenye kuwafanyia wema watu. Kwa mfano, mtu alikuwa akisaidia mahali, kuna kituo cha mayatima alikuwa akisaidia, kuna mahali pana maskini alikuwa akisaidia, kuna mahali pana shida alikuwa akinyoosha mkono. Lakini mtu yule akichunguzwa, alikuwa akinyoosha mkono kwa sababu ya fulani yuko pale mahali. Yani yosaidia kituo cha mayatima si kwa sababu ya kipenda mno, kwa sababu ya ule msimamizi wa pale ni rafiki yake, ndio maana yosaidia. Sisi huwa tunawaambia watu mfano huu kwamba ndugu zanguni, kuondoka yule ambaye ulikuwa ukifanya kwa ajili yake kusisababishe wema wako usimame. Usikate tamaa ukasema mimi nilikuwa nikipeleka pale kwa sababu shekhe fulani alikuwa, nilikuwa nikisaidia pale principal alikuwa ni fulani, sasa yuwapi? Ashakwenda mbele za haki, basi nitampa nani awe kama yeye? Fanya ule wema wewe, na malipo yeye kule kule aliko bado itakuwa yoendelea kuyapata. Malipo kule aliko itakuwa bado yualipo kwa kile alichokianzisha, na wewe utalipwa kwa kwamba ule wema wako waendelea. Lakini tamaa usikate ukasema sasa nifanyeje, sasa nimpe nani? Kwa sababu kukata tamaa ni miongoni mwa tabia ambazo sio zetu sisi Waislamu. Tabia yetu sisi ni kutokata tamaa katika jambo lolote lile. Na ndio hapa twaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na al-Imamu Tirmidhi. Al-Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lan yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi kufanya mambo ya khair. Mu'min hatosheki kwa khairi moja ama mbili alizozifanya mpaka afe ende peponi. Yeye atafanya milele tu. Yeye kila siku atakuwa akiendelea mpaka ile siku roho yamtoka.
Sasa hapo ndo itakuwa amekoma, lakini hakati tamaa akasema sasa mimi ni mgonjwa, sasa mimi ni hivi. Huwa akiendelea na yale yote ambayo alikuwa akiyafanya wakati na nguvu zake wakati yuko sawasawa. Ndugu zangu Waislamu, tunaoyajaribu kuyabainisha leo yako wazi, na tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Hadithi maarufu, hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, utakapokuwa umemkosea Mwenyezi Mungu usikate tamaa kwa wingi wa makosa uliomkosea Mwenyezi Mungu, usikate tamaa kwa wingi wa maovu ulioyachuma, kwani Mwenyezi Mungu huikubali tauba ya mja wake wakati wowote, hata kama yuko katika kitanda cha mauti, hata kama yuafa akaamua mimi narudi kwa Mungu sasa, bado Mungu yamwambia nakutaka mja wangu. Maadam roho haijafika hapa katika kilindako, haijafika huku kumalizia, bado akitubia kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu atamkubalia tauba yake na atamfutia madhambi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufungua mlango wa tauba, ameufungua mlango wa kuwapokea waja wake wakati wowote maadamu roho haijafika hapa. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Ndugu zangu Waislamu, mambo mawili ni muhimu tuyazingatie. Ni muhimu tuzingatie kuwa kutokata tamaa ni lazima kuambatane na subra. Kutokata tamaa hakuwezi kuenda, ni lazima kuambatane na subra. Yani ufundishe moyo wako kusubiri, ndio kitu kutokata tamaa kitaweko. Usiseme tu mimi sikati tamaa ilhali subra hauna. Ni mpaka subra isimame ndiyo jambo liitwalo kutokata tamaa litakuwa linaendelea katika lolote lile. Watafuta kazi hazifunguki, waangalia kupeleka mambo hayaendi, hili na hili halifanyiki. Usikate tamaa na uendelee kuwa na subra. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakufungua katika jambo hilo. Kadhalika jambo la pili, tuwaekeni mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tuwaekeni waja wema kuwa ndio kielelezo chetu chema. Yani tuwaeke watu wao ndio vioo vyetu, sisi twajitizama kupitia wao, halafu twajirekebisha kupitia wao. Tuwatizameni mitume wa Mwenyezi Mungu walipokuwa wakipatwa na mitihani walikuwa hali gani? Walikuwa hawakati tamaa? Walikuwa wakifanya mambo yapi wanaopatwa na mitihani? Na sisi tuwaige katika yale. Tuwatizameni waja wema wa Mwenyezi Mungu aliowachagua, waja ambao Mwenyezi Mungu amewaita hawa ni waja wangu. Tuwaangalieni walikuwa na sifa gani wanapopatwa na matatizo, walikuwa hawakati tamaa, na sisi tuwaige wao. Hapo tutakapowaeka wao kama kielelezo chema, mitume wa Mwenyezi Mungu tukawaeka na waja wema kwamba ndio vioo vyetu, tunajirekebisha kupitia wao, basi ni hakika kwamba subra na kuwaiga wao vitatuongoza katika kutufanya tuwe hatukati tamaa katika jambo lolote lile. Na kutokata tamaa ndiko kuna kumfanya mtu akafaulu, si katika mambo ya dunia na si katika mambo ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliojaribu kuyazungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.